Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ile ambalo lilikuumiza sana nahisi baada ya Mange kusema pesa ambazo ulikuwa unaomba kuchangiwa kwenda kufanyiwa matibabu India haukuenda, pesa ukazila. Hii ilikuumiza kiasi gani?
Imechukua muda sababu nakumbuka ilikuwa ni 2018. Mpaka sasa hivi tunaongea ni miaka 4, lakini ndani ya miaka 4 sijawahi kulisahau na ipiti mwaka bila kufanya interview kuliongelea hili jambo, kwa sababu liliingia kwenye maisha yangu ambapo naweza kusema liliingia ndani zaidi na liliwaumiza wengi katika familia yangu, marafiki zangu, mashabiki wangu. Watu wengi waliumia, na hasa wale ambao walikuwa wananiona jinsi ninavyoteseka, jinsi ninavyohangaika, nilivyokuwa silali, yani yale mateso niliyokuwa nayo yote wanayaona, alafu kuna mtu nje anazungumzia kwamba huyu mtu hela anaenda kuchezea, anaenda kufanya biashara, anaenda kufanya nini. Umeona? Wao waliumia zaidi yangu, lakini mimi niliumia pia kwa sababu ya watu na kwa sababu yangu mimi. Kwa sababu hili lilitengeneza njia ambayo haikuwa nzuri kwa watu wangu ambao mimi wananizunguka, wengine nafanya nao biashara. Yaani unakuta binadamu anaweza akasikia kitu, anakujua, amekaa na wewe labda miaka 5, mnafanya biashara miaka 5, lakini akasikia neno moja tu akaliamini na akakuona wewe sio mwaminifu. Japokuwa hujawahi kufanya chochote ambacho kimekufanya wewe uonekane sio mwaminifu, lakini kulingana na fulani kasema, kuna watu wake wana comment. Kwa hiyo yeye anachukua comment na ile kauli ya mtu, anaona kweli sio mwaminifu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kweli binafsi niliwapoteza. Umeelewa?
Na mpaka hii leo hawajakuamini.
Wapo walioniamini kwa vitendo, naweza kusema kwa vitendo, kwa uthibitisho, yani kwa kweli kama hivi hivi. Yani wapo ambao wanaoniamini au walioniamini, na wapo ambao yani yale mawazo au maneno yaliyokuwa yanasemwa yaliyokaa kichwani kwao na yapo kichwani kwao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu lazima, hata kama ingekuwa ni wewe, ni mtu ambaye una upana mkubwa kwenye maisha yako, ukiachana na sanaa ya kuonekana, lakini huku nyuma umejitengenezea msururu wa watu ambao wapo wa kukupa company katika kazi zako, biashara zako, alafu anatokea mtu mmoja tu anakuja kuwavunja moyo wale msururu wote ambao ulikuwa nao. Lazima wao watu watajigawa tu, wengine wataondoka, wengine watabaki. Kwa hiyo kwa sasa hivi nahisi lile donge ambalo nilikuwa nalo limetoka, kwa sababu kitu ambacho natakiwa kufanya ni kufight tu. Kwa hiyo najua kwamba mtu unapofanya baya kwa mwenzako akalia machozi, basi Mungu huwa hakuachi. Na nikalia na nikamtaja Mungu. Usitegemee utanusurika. Unaweza ukacheka miaka hata miwili hata mitatu, lakini siku Mungu atakapokupa jibu lako, yani unakwambia utaitafuta ardhi ili ujifiche angalau ukimbie yale maumivu. Kwa hiyo mimi najua hivyo na ninaamini kupitia dini yangu, na naamini kwamba Mungu anasikia chochote, anaona chochote. Kwa hiyo yeye Mwenyezi Mungu ndo anajua Stara aliumwa kweli au hakuumwa. Inatosha yeye kuniamini, kwa sababu binadamu hata nikamwambia nikapiga yani makelele, nikachukua mic nikasimama barabarani, jamani sio kweli mimi nilikuwa naumwa kweli, jamani vyeti hivi hapa. Bado kama mtu hawezi kukuamini, hawezi kukuamini. Lakini kwangu mimi anayenifanya nipumue, niishi, nitembee ni Mungu. Na yule ambaye ananipenda kizati, na yule ambaye anayejua mateso yangu, au wanatosha. Hao wengine ambao watakao kuwa wanakaa waamini, waendelee kutokuamini. Lakini kuna matokeo na kuna vitu watakuja kuviona na watathibitisha. Ninaamini sitakufa. Lazima haya majibu ya hii skendo lazima nije kuapprove watu tofauti. Yaani ni lazima. Kwa Mwenyezi Mungu namuomba kila siku, nalia na kusali kwamba Mwenyezi Mungu, natamani Watanzania marafiki zangu, ndugu zangu, nilikozaliwa, nilikokuwa, natamani wale ambao hawana imani na mimi hawaniamini, basi nisife mpaka niwathibitishie kwamba hicho ambacho mlichokuwa mnakifanya Mlichokisikia sio. Na pengine sababu ya mimi kuomba msaada ilikuwa hii. Unaelewa? Kwa sababu kama kujieleza, mimi najieleza, nimejieleza sana kwa nini ilifika hatua mimi kuomba msaada, nimejieleza, nilikuwa nafanya biashara zangu, nimeacha mizigo huko, mizigo wamechomewa maduka watu ambao nilikuwa Mozambiki. Nimeeleza jinsi nilivyokuja hapa na watu wa simu ambao waliomba kuingia mkataba na mimi, nikasaini nao mkataba, wakaniambia watanilipa baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo nikasahau hasara ya kule, nasubiria malipo ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu jamaa wakatoroka bila kunipa hata shilingi. Sasa hapo tu ukiangalia unaona picha. Huku nilikuwa nadai sehemu ambayo nimepeleka filamu. Ilikuwa kama nadai milioni 14. Hela ile nimeidai mwaka mzima. Fikiria, ndani ya mwaka mzima wewe hufanyi kitu cha kuingiza hela. Unazidi kupata stress, unakuta hata matatizo mengi yalitokea kwa sababu ya msongo wa mawazo. Kwa kuwa kuna vitu tu vinafumuka tu vinauma, ambavyo pengine vilikuwa vina ubovu lakini vilikaa kimya. Lakini baada ya ile stress sasa kuwaza, huku nimepoteza, hawa watu wamenikimbia, huyu naye ninayemdai hataki kunilipa, mpaka nimeenda mahakamani, mpaka nimeenda wametafuta mwanasheria ambao mimi ilikuwa ile hela sasa nalipwa milioni kila mwezi kwa mwanasheria. Ndani ya milioni mimi hiyo sinakuwa nimeila yote chakula tu. Kwa sababu nakula, nina watoto nasomesha, aidha nimepanga nyumba au naishi kwangu. Kama naishi kwangu nitalipia umeme, nitalipa maji, nitapata yani kwamba milioni sio kitu kimpa mtu, tofauti na ile kumwambia bwana unadai milioni ngapi? Milioni 14, milioni 7 hii hapa. Mimi itanifanya nipate msingi pale. Lakini ukishanipa milioni moja moja unanipoteza. Sasa mwisho wa siku naenda wapi? Namlilia nani? Wakati najua kabisa sina kumlilia zaidi ya Watanzania. Kwamba hawa Watanzania nina imani wana mioyo mizuri na wana huruma na pia wanamuamini mtu. Na ndio maana nikaleta tatizo langu kwao na nikajaribu kuelezea kwa nini nimefanya hivyo. Na kitu hiki kinamkuta mtu yoyote, aidha awe msanii au asiwe msanii. Unaweza kuwa msanii una mamilioni hata 50, 100 kwenye akaunti yako, lakini tatizo likakukuta ukatumia zile milioni 100 zikaisha, alafu huna pa kuzipata. Unafanya nini? Na uko hapa Tanzania na unaona kabisa kuna watu wanasaidiwa, upita huku unapita huku. Kwa nini usiombe na wewe ukajaribu bahati yako? Pengine unaweza ukasaidiwa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nilikifanya, kwamba nafanya tu bahati nasibu, kwa sababu tayari nilishamuombea misaada mume wangu na Mwenyezi Mungu, na watu wameona jinsi nilivyo fight mpaka mwisho wa siku Mwenyezi Mungu yeye ndo kaamua kufanya alichokifanya. Umeelewa? Lakini nilifight kwa ajili yake. Sasa mimi kwa mara ya kwanza sasa ndo naenda kujitangaza kwenye vyombo vya habari, nahitaji msaada. Kwa mara ya kwanza, ambao ninasema ni mara moja tu nimeongea. Achana na huko viongozi gani sio walikuwa wananisaidia. Hayo mambo yalikuwa nayafanya mwenyewe, siyaongelei kwenye media. Lakini ile kwenye media ya kwanza kuomba Mtanzania nichangie hata shilingi 100 ndo mara ya kwanza mimi. Yani kwanza nikaambiwa ninaomba sana kwenye mitandao na nini sijui kwenye yani kuchangiwa hela za kuumwa, nafanya sana hizo vitu. Nikiangalia naona kuna mara moja toka amefariki marehemu Sajuki 2013 mpaka 2018 ni miaka 5 imepita. Miaka 5 sijaumwa, sijaenda hospitali. Kwa hiyo mimi katika kwenda kwangu hospitali nilikuwa nasaidiwa tu siku zote. Kwa hiyo ni kwamba mtu anazungumza kwa analoliona sasa hivi, lakini haangalii nyuma na wala haangalii baada ya hili nini. Milioni 20, milioni 30 kweli nikiamua kutafuta nashindwa? Mpaka niende nikawaibia Tanzania. Haya milioni 20 mpaka sasa hivi kusema ndo nimeiweka na nipa biashara. Na ni jasho la watu. Nafikiri ingekuwepo. Kwa hiyo yani
Unasema jasho la mtu haliliki.
Course, jasho la mtu haliliki. Na kwa sababu mi najua mipaka ya dini yani ni mtu ambaye naelewa, najitahidi sana kuwa muelewa kwa vitu vilivyopo duniani hata katika dini yangu. Kwa hiyo nafanya kitu ili nisimkaraishe hata Mwenyezi Mungu. Nafanya kitu hata Mwenyezi Mungu anaona huyu hapa hakuwa na jinsi. Kwa sababu naamini hata mdomo unavonyanyuka kuomba ni Mwenyezi Mungu anafanya vile, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kunifanya bubu au mikono isiandike kwa kuona huyu anataka kuibia watu. Umeelewa? Lakini Mungu alipokea kila kitu nilichokuwa nakifanya kwa sababu yeye alikuwa anaona maumivu niliyokuwa nayo, mawazo, mateso. Kwa hiyo Kusema ukweli, mimi naumia, sio mimi. Hata nikimuona msanii yoyote yule Mange anamuandika vibaya, roho inaniuma sana sana, kwa sababu najua hata yeye ni binadamu, ana huruma, kuna wakati anafikiria, kuna wakati anaumizwa. Basi vipi kama ingelikuwa kile anachokifanya kwa mtu mwingine ingekuwa anafanyiwa yeye? Alishawahi kufikiria hivyo kwamba leo mimi nimemtoa mtu labda video anafanya mapenzi hadharani, vipi na yeye mtu akamtoa video kama ile ile? Leo unaweza kusema wewe mtu kasema ukamuita mwizi au ukamuita kichaa au ukafumua mambo ambayo pangine yapo kweli yamejificha, lakini yamejificha kwa hayakustahili kuonekana kwenye media, lakini wewe kama wewe unaenda kuyafukua. Unachokifanya ni kumdhalilisha mtu ili wewe upate labda watu wengi au usikike sana, umenielewa? Lakini wakati huo kila hatua unavyopiga kunani kufanya vitu kama hivyo, ubinadamu unazidi kukutoka. Unazidi kukutoka. Mwisho wa siku unakuwa kwenye nafasi ya shetani. Na Mungu na shetani watu wawili hawaendani. Kwa hiyo lazima wewe katika maisha yako kuna kushindwa sana, kwa sababu unafanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hapendi. Hivi Mungu anapenda kuona kama ile clip ya Irene Uwoya iliyosambaa?
Hakuna.
Anapenda kuona mtu anatangaza namna ile? Anayepata adhabu sio yule aliyefanya, ni yule aliyetangaza. Siku zote unaambiwa ukifanya kitu kibaya kibaki siri yako. Ukikitoa Mungu anaanza kukuhesabia sasa dhambi. Kwa hiyo umefanya zinaa peke yako ukajificha, hukutaka mtu yoyote ajue, inabaki siri yako. Ukimwomba msamaha Mungu anakusamehe. Lakini ukafanya zinaa, ukatoka pale ukaanza kumwambia Abdalla, Mariamu, sijui nani, alafu ukaja ukaomba msamaha hauna, kwa sababu tayari wewe mwenyewe umeamua kujidhalilisha. Unaelewa? Kwa hiyo mdhalilisha, umeona? Na pia na yule ambaye aliyetoa, aliyeiweka kwenye mitandao wazi, pia alitaka kumdhalilisha. Lakini huwa watu wanasahau, unaweza kumdhalilisha mtu, lakini nafasi yake huwezi kuishusha hata kidogo. Unaweza ukafanya kila kitu, wewe huwezi kumfanya asiwe na pesa, wewe huwezi kumfanya huyo mtu asipendwe, wewe huwezi kumfanya labda nyota yake isiwepo, hakunaga kitu kama hicho. Kwa hiyo wewe niharibie utakavyoniharibia, lakini kwa niharibia kwako mimi bado maisha yangu yanasimama pale pale. Tunaona Irene si anaendelea, kwani ameacha hata kujiposti magazetini? Haishi maisha yake. Hakuna alichoacha, anaishi vile vile. Sasa tayari ili watu washapita, washalisahau, umeelewa? Lakini tayari Irene ana donge na Mange. Anaomba nini kwenye nafsi yake? Anatamani hata kama Mungu ashuke aje amwadhibu pale. Umeelewa? Anatamani kila kitu kibaya kimtokee Mange. Sasa unafikiri wangapi wanaomba hivyo? Wengi sana, wengi. Mimi nishaomba hivyo sana na nishasali kabisa kwenye msala namuombea mabala Mange. Baadaye nikarudi nyuma kama mtoto wa Kiislamu. Nikasema hiki ninachokifanya kinaweza ikaleta madhara, afu mimi nikajiona ndo sababu, nikaacha. Umeelewa? Lakini kuna wengine pengine hawajaacha mpaka leo wanapiga goti, iwe Muislamu iwe Mkristo. Anaomba, yani anaomba yule mtu ashushiwe laana. Kwa hiyo binafsi siwezi kumzuia, kwa sababu katika maisha yake hicho ndio kitu ambacho alishaamua kutembea nacho. Lakini wanasemaga unapomdhalilisha mtu ni kama umegusa damu yake. Nasema damu ya mtu ni chungu sana. Kwa hiyo akae huko anajipanga kwamba hizo damu za watu zitamdhuru sana.
Akae ajue kabisa.
Yaani ajue tu kabisa kwamba damu za watu zitamdhuru sana. Kila kitakachoharibika kwenye maisha yake ajue ni kwa sababu ya kile anachokifanya kwa watu wengine, sababu hawatendei mazuri kiukweli. Yeah.
Sawa. Baada ya kusikia Mange, Instagram yake account imeondoshwa, alafu pia app yake imeshushwa kidogo. Ulijisikiaje?
Ndio hicho ambacho alistahili kupata. Hicho ndio alistahili kupata. Si ndio alikuwa anakitafuta mwenyewe? Yeah, of course, sio iko tu, tamani vitu vyote vifutwe ili tusimjue kabisa, asiwepo katika ulimwengu huu ambao tunaujua wa Tanzania, wawepo huko huko kwao. Kwa sababu unajua atawaumiza wengi zaidi, na sipendi hata mimi kuona mtu anaumizwa, pengine ni maisha yake binafsi, lakini yakae yazungumziwe na kila mtu wakati hakutaka hivyo, alafu tena azungumziwe vibaya. Yaani siwezi kufurahi, natamanigi hata kama ningekuwa sijui nani, hususan mtu katika wasanii nasimama kuwasemea.
Na kuchukua hatua, kwa sababu mwisho wa siku hawa ni watu pia wanaishi, wana maisha yao mengine. Kwani nani asiyefanya mapenzi mwanamke ambaye ana miaka 30 saizi tutamkuta yuko bikra? Hayupo. Kwa hiyo ina maana kila mtu anaingia kwenye mahusiano, sio kitu cha ajabu kile. Lakini kwa nini azalilishwe? Kwa nini mtu atolewe akiwa utupu? Na ni wasanii wengi ndo tunawaona, na wanaume wanaokutana nao ndo hao hao wanawadhalilisha. Mimi ninachowashauri ni kwamba unapoingia na mwanaume chumbani, jitahidi kwanza kuangalia chumba kizima kisiwe na kamera. Ikiwezekana simu za huyo mtu, kila kitu shika wewe. Ikiwezekana zilalie hapo hapo kitandani. Zima taa zote, tuone hicho anachokishuti atapata wapi. Zima taa basi.
Sawa.
Fanya mambo yako.
Sawa. Wastara, natamani kufahamu huu mguu unatakiwa kila baada ya miaka mingapi kwenda hospitali, au pale ambapo inapotokea shida labda ndo unaenda hospitali?
Yaani mguu ni kama kiatu. Kama kiatu tu. Unaweza kuwa kiatu kikachanika kamba au kamba yani au soli katoka. Ndio jinsi mguu kutokana na utembelea kama kiatu, yani ndio kiatu changu cha mguu wa kulia. Kwa hiyo ina maana hauna guarantee. Wanaweza kukwambia mguu utakaa miaka 5, lakini ukaja hapa miezi 6 tu ukaleta tatizo. Umeelewa? Kwa hiyo yani ni kitu ambacho mimi ninakihudumia maisha yangu yote mpaka siku naingia kaburini. Kwa hiyo sio mara moja au mara mbili, toka nimepata ajali 2009 ya mpaka sasa hivi ni miaka 13. Kwa hiyo kwa Watanzania waliwahi kusimama mara moja tu. Lakini ndani ya miaka 10 na niseme walisimama mwaka mmoja tu kunisaidia. Lakini ndani ya miaka hiyo 12 nimesimama mwenyewe kujihudumia. Kwa hiyo hata wao wakitaka kubeba neno wafikirie kwanza. Wafikirie kwamba mtu huyu kapata ajali leo, na miaka alikuwa anaishije, anajileaje. Kwa hiyo hiki ni kiatu, naendelea kubadilisha, mguu ukiwa haufai na weka mwingine, ukiwa umeharibika natengeneza, na kila ninachokifanya kina gharama kulingana na material niliyoweka. Naweza nikaweka material nikaenda hapa Muhimbili nisiyapate. Nikaenda kule nini si sio Aga Khan, kuna hospitali inatengeneza miguu iko Msasani, nisipate. Nikaenda nani ya Moshi pia wanafanya hizo kazi, nisipate. Kwa hiyo natoka hapa nafunga safari naenda kufuata Nairobi. Na nikishindwa Nairobi ina maana mimi mawili, kwenda India au kutuma bidhaa. Na unavotuma bei nyingi zinaenda tu, yani hela. Unaweza ukaletewa inakufiti au ukaletewa haikufiti. Umeelewa? Lakini hivi vyote mtu hajui. Kama mimi WASTARA bado naendelea kugharamika. Ina maana hizo milioni 20 sijui 30 nitakuniambia ndani ya miaka 4 hizi bado zinanihudumia tu. Sio kweli. Kwa hiyo hivyo, yani huduma ya mguu haiishi.
Mimi natamani kufahamu ile kampuni ambayo ulikuwa unafanya nao kazi ni kampuni ya simu ambayo mmeingia nao mkataba na ukafanya tangazo na nini, ikatakiwa wakulipe lakini ikawa kimya. Kesi uliwahi kupeleka labda mahakamani na nini?
No, mimi kitu cha kwanza niliamua kutafuta wanasheria. Kwanza kabisa nilienda kuomba msaada kwenye wizara yetu ya sanaa.
Wizara Sanaa.
Lakini sikupata msaada kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu kabisa. Kwa hiyo nilivyoona kwamba sijapata kusaidiwa, nikawa najaribu kutafuta wanasheria ambaye atanielewa kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Lakini sasa kila mwanasheria ambaye nilikuwa napata kipindi hicho, kila mwanasheria anataka pesa kwanza. Kwa hiyo kuna baadhi ambao nilishatumia pesa na hawakufanya chochote, wakaniacha tu hewani. Na kuna baadhi ambao walifanya wakasema nafanya mpaka hapa alafu ndo nilipe, na ukamlipa asiendelee kumalizia kesi. Kwa hiyo kifupi mimi nilikuwa napata wanasheria ambao kwanza hawajitambui, kwa sababu ukiangalia ndani ya miaka 2 kama niliingia mkataba na hiyo kampuni afu nina 10% ndani ya miaka 2, ni hela nyingi mno. Umeelewa? Kiasi kwamba wewe mwanasheria ukaamua kuvumilia tu. Maana utakuta anataka hela ambayo haendi kuifanyia chochote. Anaandika tu makaratasi, peleka demand ubalozini, peleka huku, omba msaada ubalozi wa nani wa Tanzania uliokuwepo China, makaratasi tu ambayo hayamgharimu chochote, lakini unakuta mwanasheria anashindwa kuvumilia tamaa yake ile, anataka aanze kutoa gharama aliyakuwa kule mnakoelekea na akafanikiwa, ana hela nyingi sana ambayo anaipata.
Umeelewa? Kwa sababu hawezi kufanya kazi bila makubaliano. Lazima tukubaliane, bwana nadai hii, zikipewa hizi nakupa asilimia fulani, zikitoka hivi asilimia fulani. Kwa hiyo tayari mimi nakuwa, yani wewe mwenyewe focus kwenye ile hela ndefu. Usifocus hii nataka 50,000, nataka 100,000, 200,000, hizo nimetoa sana na sikufanikiwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wako baadhi ya wanasheria tena ambao wamejitokeza, lakini mimi nina uoga fulani hivi, ila ninathubutu. Kuna mwanasheria wa Wasafi nafikiri, mwanasheria wa Wasafi ambaye ndo sasa hivi yani namuangalia yeye kwamba nione yeye atanitoa hapa, atanifikisha wapi, tutafanikiwa au hatutafanikiwa. Lakini kwa mimi nina imani sana, yani na imani kwa sababu na imani nitafanikiwa, kama si leo kesho. Na imani sitakufa bila kuzitumia zile hela ambazo nimezitolea jasho. Kwa hiyo tunajaribu huku, mwanasheria akishindwa akitokea mwingine sawa, lakini na imani huyu hawezi kushindwa kwa sababu ni kwa sababu pengine amekuja kikazi zaidi na kuna watu ambao wamewasaidia walikuwa wanadai pesa nyingi na wakalipwa. Kwa hiyo hata kwangu mimi na imani kabisa kwamba kulingana na kesi ilivyo na malipo ambayo yapo na jinsi yeye alivyo na kitu ambacho anatakiwa kufanya ambacho hakihitaji gharama, basi mimi naamini kwa nguvu yake atanipa matokeo mazuri na naamini nitalipwa. Kwa hiyo hata adui yangu aniombee dua asiende kunichomea dawa. Manake mara nyingi sana imekuwa na vikwazo na mitihani. Kwa hiyo wewe adui yangu usiende kunichomea dawa tafadhali, na watoto na maisha yanaendelea. Niache, niombee dua kwa Mungu naye atakulipa. Niombee dua ili mambo yangu yafunguke au ili ninalofuatilia lifanikiwe niweze kulipwa hela.
Sawa, Wastara, mimi natamani utoe neno la mwisho kwa mashabiki zako. Wategemee kitu gani ukizingatia wewe ni mtu ambaye unasimamia wasanii sasa hivi? Kuna filamu nyingi unatengeneza. Wategemee nini kutoka kwako?
Wategemee vitu vingi na mimi siwezi kuzungumza chochote kwa sababu nategemea nikishafanya kitu ndo nizungumze nao kwamba tegemeeni hiki hapa au kuna kitu nimefanya hiki hapa. Sababu mara nyingi wanasema mdomo uliponzwa kichwa, lakini vile vile naweza nikaongea alafu nisifikie lile lengo la kufanya kitu fulani. Kwa hiyo wategemee kifupi kwamba mimi sijaacha sanaa, niko bado kwenye sanaa ya uigizaji. Kwa hiyo kwa kuhusu filamu, tamthilia, basi zitakuja nyingi, na ni kweli mashabiki wangu wananisumbua mno, niseme ukweli tu, wananisumbua, mbona hatukuoni tamthilia hii, mbona hatukuoni tamthilia hii. Lakini wenyewe wanaochukua wasanii wana vigezo, labda kama wanahisi mimi pengine nahitaji hela nyingi. Hapana, mi kawaida namuelewa, yani mtu akiniface namuelewa. Tufanye kazi bwana, nakaa na wewe siku 10 nakaa. Tufanye kazi tunaishi pamoja mwaka nakaa. Yani mimi niko kikazi sana kiukweli kabisa. Ukiniface na ukataka kufanya kazi na tukakubaliana, bwana fanya kazi na kulipa milioni 2. Ulipe milioni 2. Kama unaona milioni 2 yako imefika ile siku huna, we niambie tu bwana Wastara nimepungukiwa. Yani ni mimi ni binadamu kuliko mtu anavyoniona. Ni binadamu kuliko watu wengine wanavonitazama au kunitafsiri. Ni mtu ambaye kikweli napenda kufanya kazi na wenzangu na naweza kupenda kufanya kazi na mtu yoyote ambaye yeye ameniamini kuniweka kwenye kazi yake, basi mimi niko tayari kutoa uwezo wangu wa kisanaa na uelewa wangu na mawazo mpaka dakika ya mwisho. Niko hivyo yani. Kwa hiyo mimi washabiki wangu niwatetea, na wataburudisha mioyo yao kupitia mimi Wastara. Kingine waniombee dua. Kama waliweza kunichangia hela, sasa hivi nichangieni dua niweze kulipwa pesa zangu. Kuna Watanzania hawana pa kukaa, hawana hata shilingi 10, watoto wanatembea mitaani. Lengo langu, sawa, nyinyi yekeni lengo langu, lengo langu mimi katika maisha yangu. Yaani ni nakufa basi niwe nimeacha kituo cha watoto yatima, niache wajane hata kama sitaweza kuibeba hii Tanzania nzima. Niache wajane kadhaa wanajitegemea kibiashara, na hayo yote nategemea pesa hii itakayolipwa. Haijalishi nitalipwa muda gani, lakini binafsi naamini mashabiki zangu na wote mnaonipenda wa Tanzania, mkiamua kuniombea mimi Wastara nifanikiwe na nilipwe, basi naamini nitafanikiwa na nitalipwa, na nyinyi wenyewe mtaona malengo yangu na mtaona kwa nini mimi niliomba msaada. Kwa hiyo Watanzania nawapenda sana na waheshimu sana. Ni hivyo tu.
Swali langu la kizushi, ikitokea siku moja tunaambiwa bwana, why Mange Kimambi up kuna connection ya Wastara, na Wastara utafanyaje?
Vipi, sijaelewa.
Why Mange Kimambi up kuna connection ya Wastara? Yaani kuna connection tayari watu washaivujisha ya Wastara huko kwenye app ya Mange.
Okay, si huyo.
Haiwezi kuwa.
Tasubiri sana.
Asubiri.
Atasubiri miaka 200. Yaani miaka mpaka atakufa hawezi kuiona connection yangu yoyote chafu kiukweli kabisa. Mpaka atakufa hawezi kuona. Labda kama atakuja kuona kitu kichafu kwenye mwili wangu, labda ataishia kuona paja tu na sura yangu basi. Lakini hakuna zaidi ya hivyo.
Atasubiri sana.
Miaka, miaka itapita mpaka atakufa, hataona hata siku moja vitu vyangu vibaya vibaya ambavyo yeye ataweza kuviposti, kwa sababu kwanza najitambua, pili ni muoga sana kwa watoto wangu na familia yangu. Wacha waongee vibaya, lakini sitaki yani mimi nipate hadi sifa mbaya ya kudhalilika, kitu ambacho binafsi sikitaki kabisa. Kwa hiyo ni hayo tu, na naomba Mungu isije ikatokea nikakutana na mtihani kama huo wa kudhalilishwa. Naomba yani se.
Sawa bwana. Tulikuwa tunapiga story na Wastara Juma Kilowoko. Aliwahi kutumia jina la mume na ndio jina linalojulikana mpaka hivi leo. Wastara Juma Kilowoko. Jamani, hii ni Mbengo TV tu, usisahau kusubscribe YouTube channel yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Mimi naitwa Lane. Thanks for your time.